Uonekane kweli ulikuwa Dar, lazima uibiwe. Na wale watu sijui wanajuaje kama wewe labda umetoka mkoani. Unajua ukiwa na hela Kariakoo wanajua tu. Kwa sababu kila ukipishana na mtu unapiga piga hivi mfuko. Kwa hiyo wale wanakuwa wanakuhesabia mipigo. Siku zote ukipiga wa kwanza si unaikuta, ule wa pili unaikuta, wa tatu ndio wanapoiba. Sasa ndio ile umepiga piga mara tatu hivi uioni hela. Pale ndio utajua kumbe Kariakoo watu wanatuona. Watu wote wanakuwa kama wamesimama hivi wanakuangalia umeibiwa. Na pale unaanza kuzuga. Uzuri cha muhimu majina yako kwenye email. Tulia. Au umeibiwa simu tu. Hata hiyo simu yenyewe ilikuwa imeshashuka beti hesi. Wewe hapo ushapigwa. Mimi nilikuwa naandika hapa kitu kimoja wakati naangalia watu wanavyokuja wanatembea wakina Kalisa. Huu mchezo wewe uonage tu hapa. Hizi catwalk hizi wanazofanya wadada. Kwa mfano nimemwona dada mmoja nikasema Mungu wangu, hawalali wamechoka. Unajua hapa ni pafupi. Hapa mpaka pale ni pafupi ukifanya kwa hiari yako. Ila huu umbali uitwe na mwanajeshi, yani awe yuko pale akwambie wewe njoo. I say hapa ni mbali sana. Lakini ukiwa mwenyewe hivi unaona unapiga sasa wow. Sasa mimi nakumbuka hiyo wakati naokoka 2017 hii. Tumeokoka zamani. Alafu sasa sisi tuliokoka kipindi hicho mjini pamechangamka. Harmonize ametoa nyimbo, yaani unaokoka unajua huu wimbo sichezi tena. Can you imagine? Alafu unaokoka mwezi wa 6 baridi, unaenda kubatizwa, unatoka kwenye maji kuota moto. Mbeya. Sasa mimi nilikuwa na kiburi, yani mimi kuokoka nilikuwa nasema swala la kuokoka mimi hapana. Kumbuka hiyo siku nimeenda kanisani na nilikuwa napelekwa kwa nguvu ya mama hivi. Mchungaji amehubiri, amehubiri. Afu akasema, kuna kijana mmoja nasikia ndani yangu Mungu ananiambia leo inatakiwa ukabidhi maisha yako. Sasa wewe kanisani unaona vijana wengi, mchungaji anasema mmoja. Ukigeuka nyuma ni kama watu wanakuangalia wewe. Afu unamsikia mama yako amepiga kakigeregere. Ni yeye baba. Sawa sawa. Unasema mama subiri, you will see. Mchungaji anaongea, unakuta ameinuka mtu anapita anasema mpigieni makofi. Huyu mbele za Mungu ni zaidi ya watu 1000. Wewe ndio unaangalia sasa basi nimeisha. Anasema yuko mmoja. Najua unapitia shida. Yaani sifa anazotaja mchungaji ni zako zote sana. Umekataliwa, unaona ni kweli nimeachwa mwezi wa nne. Anasema najua umekataliwa, kweli unadharauliwa, pengine hata umefeli shule, lakini leo Mungu anakuhitaji. Sifa ni zako, ila huo uhitaji sio wewe. Unaelewa vizuri? Sasa mchungaji ameita, wakaja watu wawili. Nikasema Mungu amempa na nyongeza. Anang'ang'ania, bado uko mmoja umekaa. Hiyo roho inayokuambia usiinuke ndio shetani. Inuka. Nikasema leo siinuki. Yaani nikasema leo siinuki. Sikuinuka. Akawaombea wawili, Jumapili nyingine akarudia swala lile lile. Sasa siku ile ndio sikusikia wakati anarudia, ila nilijikuta niko mbele pale. Nimeenda kuokoka. Sasa unajua ukifika hapa unageuka ndio unagundua unaenda kuokoka. Sasa unawaza utawaacha washikaji zako, yani disco ndio mwisho. Sio leo kuna watu na wadai na maana usiwadai tena, sisi tunafundishwa kusamehe. Mama yako yeye anaona Mungu amemfunulia, yani amemuondolea tatizo nyumbani kwake. Sasa nakumbuka ukirudi nyumbani baada ya kuokoka, wokovu unakuwa mbichi mbichi. Kwa kuna namna hata kwenu hela wanavyoweka ni kama yani wanajua umeokoka kivile. Sasa uchukuaji wa hela wa mtu uliokoka wiki ya kwanza, kwanza unaichukua kwa lengo la kujua, hata ukiuliza mimi sitachukua na mashaka, yaani hata nihisi mimi. Basi wadogo zako wanavyofokewa, mwalifu umetulia na 2000 hawa. Mama anapopiga watoto wake wasio na hatia. Mwizi huyu nani? Maana aliyekuwa mwizi ameokoka. Unasema ni kweli kabisa. Imeenda wapi ile 2000? Na tulikuwa unajua unachukua afu unasubiri papoepoe. Siku ya kwanza 2000 wamepigwa watoto, imeuliziwa. Siku ya tatu unakumbuka kurudisha fadhila. Umeshawahi kufanya majukumu kwenu, unanunua chumvi unarudisha nyumbani chumvi.
Anataka nirudi nyuma? Amnioni? Ah, wewe kumbe mnashuti. Ungesema tu sogea kwenye mwanga. Au ukitumia mafumbo sipendi. Oh, unajua ukiwa unajijua mweusi haikupi shida. Oh, kwa mweusi sana, ukimuuliza mwenzio eti mimi naonekaneje? Ukishaona mtu anasema uzuri wewe mwanaume. Ah. Sasa ukiwa mwanaume ndio uwe mweusi. Ya, hapa sasa sio? Mnapata kitu. Sawa. Asante sana. Hao wamefurahi sana. Hii ina unajua huu weusi na nyie mnauona. Sasa mkuniona wakati natoka Mbeya. Hapa nimetakata. Kuna ile unakuwa mweusi. Wewe mwenyewe binafsi yako ukimuona mwingine unasema hiki chuma. Simesikia juzi zimetoka takwimu zinasema kwamba Afrika ni ya Tanzania ni wa 11 kwa kuwa na watu wazuri. Yaani kwa watu wenye mvuto Tanzania ni ya 11. Unanielewa? Sasa mimi napambana, walikuwa wanatumia kabila gani? Kwa sababu tusije tukawa tunabeba dhambi ambazo sio zetu. Na kuna makabila ni mabaya yasemwe, yani tusifiche. Tusibebeane bebeane. Kama mtu namjua mbaya, mwambie ukweli, jamaa wewe ni mbaya. Ili hii takwimu isikae kama yetu wote. Unaelewa vizuri? Haya, kama mimi hapa mseme tu tutoe weusi, tutoe nguo za njano, nyie mna ubaya gani? Maana nampigia simu mama, mama watu wa takwimu wamepita hapo nyumbani. Maana pale usingekosa wazuri hata wawili watatu. Huwa wanahesabia wapi? Unasikia takwimu zimetoka Tanzania kuna wanaume, yani wanaume wenye mvuto Tanzania ya 50. Sasa ina maana hawaja follow TikTok. Unajua TikTok wa Tanzania wote ni wazuri. Sasa kwa naangalia sema hawa wanatumia vigezo gani? Ni sawa na hizi takwimu zinazotuambia kwamba kila Mtanzania anaingiza milioni 5. Wewe kama Mtanzania na wewe unashtuka, milioni 5 naingiza kwa biashara gani? Ndio hizi sasa za kusema takwimu zinatoka, tunaambiwa Tanzania ya 11 kwa watu wazuri. Nani Kiredio, jamani, naomba nimlete mtu mmoja hapa kabla wakati mimi naendelea. Huyu itabidi tumshangilie kwanza kwa sababu ya mchango wake kwenye sanaa yetu, si ndio? Ya especially sisi kama macomedian. Huyu ni mwanzilishi na ni owner wa Kiredio Show. Wanamuita kipenzi cha wanachuo. Popote ulipo kwenye stage, naomba nimlete Kiredio. DJ anataka kwa masafa, kwa masafa. Weka na vijana. Nilisahau, ngoja usije bwana. DJ, mpigie kwa masafa. Wimbo umetoka jana juzi, tayari wameshajua kufanya fanya hivi. Lakini hesabu tumeanza kujifunza sijui mwaka wa ngapi. Mwambie 60 mara 4, anaanza kwa ile. Haya, Kiredio. Njoo, njoo rafiki yangu, njoo. Lete huyo kipenzi cha wanachuo popote ulipo. Huyu ndio mtu anayevaa vizuri kwenye kabila lao. Kiredio. Wewe, 1 2.
We, tume si ndio? We. Wote. We. Hivi tuko vizuri? Koma ça va. Koma ça va. Aya ça va. Tuimbe wote. Sema koma ça va. Koma ça va. Koma ça va. Koma ça va. Aya ça va. DJ. Mko vizuri? Nimevalishwa. Anyway, nimevaa outfit mbili. Juu official, chini kawaida. Viongozi, ukitaka kuongea na mimi naweza mkatumia kuanzia hapa kuja juu. Wanawake, tumieni popote palipobaki. Mko vizuri? Nimefurahi sana kuwaona. Japo mmepoa jamani. Unajua wakati navaa msuli wakawa wananiambia wewe vaa msuli tu. Unaweza kuona umekutaiti vizuri ukaenda mbele za watu ukakuaibisha. Yaani kama sasa hivi msuli watu umekaa unasema ameenda kwa watu.
Oya, Fundo, jinyooshe mwanangu. Fundo nikifanya tu hivyo muondoka. Ah, nimefurahi kuwaona. Kesho nitazurura Dodoma vizuri sana. Na nataka nikatembee kwa watu wenye nyumba. Nataka nione nyumba za kupanga Dodoma zinaonekanaje. Unajua nyumba za kupanga da usijichanganye ukamsikiliza dalali. Mimi nishakukaa sehemu inaitwa Mwananyamala. Mwananyamala unapelekwa siku nzuri tu, unaenda dalali, nataka nyumba yenye geti. Anakwambia sawa. Unaenda kwenye nyumba, unakuta nyumba ina geti vizuri, pamefungwa. Ikifika weekend unaweza kugundua kumbe lile eneo la ndani ya geti mwenye nyumba anatumia kuonyesha mpira. Wanaume kama wanavyojua, weekend wanaume ndio mpo available. Watoto weekend wako available. Ila kwenye ile nyumba kuna mechi zinachezwa. Kwa hiyo kwenye ile nyumba huwezi kuleta mwanamke mpaka uingie na score. Uangalie, je, kuna mechi? Kama kuna mechi wewe huwezi kuwa na mechi. Hiyo sio shida. Wanaume tunatumia akili nyingi kwamba nitaambia mtoto mechi inaanza saa ngapi? Mechi inaanza saa 10. Nitaambia mtoto aje saa 8. Basi saa 8 mtoto kweli amekuja umeingia ndani. Unajua wewe niambie kweli, hakuna raha kama kufanya mapenzi huko nje watu wanashangilia. Unaweza kama wanakushangilia wewe. Na kuna muda Baraka Mpenja anakuwa kama atangazi mechi. Anakuwa kama anawaona nyie. Nyie mko ndani, mechi ya Simba na Yanga inaanza. Na mpenzi mtazamaji wa dabi ya Kariakoo, kama unakuwa na masimu wawili wanatazamana kwa hamu kabisa. Basi na shaka mara ya mwisho alikutana mwaka jana Desemba. Na mpira unaanza pale kwa kasi kabisa, mashambulizi yanaenda Aziz Ki na Pacome. Pacome anaingiza cross